Kiongozi wa Ukraine amepeleka ombi lake la ndege za kivita kwa Ufaransa na Ujerumani baada ya kukutana na maafisa wa Uingereza. Rais Zelensky alikutana na viongozi wa nchi hizo mbili mjini Paris jana Jumatano jioni, ambapo waliahidi uungwaji mkono unaoendelea kwa Ukraine. Emmanuel Macron wa Ufaransa na Olaf Scholz wa Ujerumani walirejea imani yao kwamba Russia lazima ishindwe vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Bwana Zelensky atatoa maombi zaidi ya ndege atakapokutana na viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels leo Alhamis. Anaamini kuwa ndege za kivita na makombora ya masafa marefu ni muhimu pamoja na vifaru vya Leopard 2 ambavyo mataifa ya magharibi yamejitolea hivi karibuni kusaidia. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na wanahabari jana Jumatano jioni na Bwana Macron na Bwana Scholz, Zelensky alisema Ufaransa na Ujerumani zina uwezo wa kubadilisha mchezo katika vita dhidi ya Russia kwa kuipatia Ukraine vifaru vya kivita, ndege za kisasa za kivita na makombora ya masafa marefu. Alisema ugavi wa jeti hizo umejadiliwa na akaonya kuwa kuna muda mchache sana wa kutoa silaha. Macron alisema Ukraine inaweza kutegemea uungwaji mkono wa Ufaransa na kwamba nchi hiyo imeazimia kuisaidia Ukraine kupata ushindi na kurejesha haki zake halali. Bwana Scholz pia alisema msimamo hujabadilika. Russia lazima isishinde vita hivi. Ikiwa hiyo ina maana kwamba mataifa hayo mawili yanaweza kujitolea kusambaza ndege za kivita haiko wazi mpaka sasa. Raisi wa Ufaransa na kansela wa Ujerumani wamekuwa wakikosolewa kwa kuchelewa kuiunga mkono Ukraine hasa kwenye silaha wanazohitaji.